Jinsi tunavyo dress. Hapa leo tuko smart. Ukija huko unakuta mtu kaokota kwenye mtumba, yaani tena likitu lenyewe sasa ameliokota, alafu sijui alisahau kunyosha, sijui ilikuwaje. Skrabu ya njano, suruali ya kijani. Ukifika pale unasema hata ngoja nitauliza muuguzi mwenzangu anisaidie, humuoni. Sehemu nyingine skrabu nyeusi, mortuary attendant amevaa nyeusi, muuguzi amevaa skrabu nyeusi, anayezibua mifereji amevaa skrabu nyeusi. Unashindwa kuelewa hiki ni kitu gani? Twende kwenye nywele, wadada. Hey, hatari kubwa. Akiinama kuweka drip hivi, minywele na yenyewe imekwenda kule. Sasa unajiuliza hivi ni nini? Ni urembo? Ni kitu gani? Vijana wangu wa kiume, ndevu mpaka magotini. Yaani mimi leo jinsi mlivyo smart nasema mbona nikienda huko kwenye vituo, yaani ndevu mpaka magotini. Alafu mkute sasa ana kaumri kana sogea sogea kwangu, nyeupe ziko mpaka magotini. Nywele unataka kuuliza hivi mcheza show wa bendi yuko hapa leo au ni unaambia ni muuguzi? Sasa mpaka watu wanatumia kuwatishia watoto, usilie, unamwona yule pale. Unajua zamani watoto tulikuwa tunawatishia sindano eh? Sasa hivi sindano tumepunguza sana, tunatoa vidonge au sirapu, si ndio? Sasa mtoto utamtishiaje sindano hajawahi kuiona? Anabaki tu, we usilie, yule pale. Minywele kidevu kimejaa ni hatari kubwa. Mdada akipita sasa na hiyo mirasta aliyoweka, mtu anapisha, hey, unampisha na sijui huyu sijui ni nani wale wanacheza dansi sijui ni nini, kumbe ndio muuguzi atakwenda kunihudumia. Mtu anaingia kwenye chumba huko akikukuta, njoo nikupime BP, anaogopa. Maana anasema hivi kweli huyu muuguzi? Sasa jamani, tujirekebishe. Sisi tunatakiwa kuwa smart kwa sababu sisi ni faraja ya wagonjwa wetu. Wakati mwingine wagonjwa wanakuja hospitali kwa ajili ya kupata faraja tu kutoka kwa wauguzi, faraja tu. Sasa umevalia hivyo skrabu, sasa ulilolivaa na lenyewe la njano, la kijani, minywele ndio hiyo mpaka hapa, watu wanakukwepa. Akiambiwa nenda kwa yule dada yule pale, yupi? Yule pale, yule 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 pale. Anakwenda pale anasema sijamuona, kumbe wewe umesimama hapo hapo. Mimi nilienda hospitali siku moja, nilikuwa na shida na nilikuwa nataka niombe kwa sababu nilikuwa nakimbilia kwenye kikao. Nilipofika pale nilichanganyikiwa. Sasa muuguzi ni yupi? Manake nimeona wote wamevaa skrabu za aina moja. Sasa nikasema ngoja nimuulize. Unamuona mwenyewe anaenda kujichukulia mifagio yake, anachukua na bloom lake, anaanza kutoatoa na nani. Nikasema huyu kweli ni muuguzi? Ngoja tu nimuulize. Nikasema samahani dada, sijui wewe ni muuguzi hapa? Ah, mimi sio muuguzi. Sasa nilikuwa naulizia kuna muuguzi hapa. Akasema atakuwa ameingia pale. Nikamuuliza amevaaje? Amevaa tu kama mimi hapa. Nikatoka. Nikaenda kwa huyo, nikaenda huko kwenye hicho kichumba kwa sababu si nilikuwa na shida. Nikakutana naye. Samahani, habari yako? Nzuri. Natafuta muuguzi hapa, nataka anisaidie. Sijui wewe mwenzangu muuguzi. Ah, mimi sio muuguzi. Wewe ni nani? Sema mimi ni wale tuna nani, tuna sukuma sukuma matroli pale kupeleka nani. Sasa muuguzi ni yupi? Baadaye ndio nakuja kwambia yule pale. Hakuna tofauti.
Lakini yule muuguzi aliponiambia ingia huko ndani kuna madaktari uwaombe, niliwa identify mara moja. Amevaa koti lake, amevaa kitambulisho chake. Sasa nikajiuliza, sisi kila siku tunaambiwa mmezidi kutuambia uniform, uniform, uniform. Yaani kila siku tu nyinyi uniform ndio inafanya kazi. Hivi ndugu zangu, mmeshawaona wanasheria wakienda mahakamani? Wanavaa madera, wanavaa miskrabu, wanavaa nini? Za rangi gani? Na wakati mwingine sasa hivi wageni wengi wanatutembelea, mimi huwa naangalia, unakuta wako pale madaktari wako smart, wamevaa makoti yao safi na vitambulisho vyao. Wanaofuatia wao wauguzi wamevaa maskrabu, mwingine la kijani, mwingine leusi, mwingine sijui kitu gani. Na najiuliza, sijui wale walikuwa wauguzi, sijui wale walikuwa ni mateknishani, sijui wa kitu gani. Kwa hiyo lazima tuipende taaluma yetu, tupende kujiidentify. Hii habari ya kwamba watu wanatuambia wewe vaa tu hilo leusi, wewe vaa tu hili. Mimi sijawahi kuona daktari amevaa scrub nani, amevaa koti leusi. Kwa sababu si ndio tunaofanya nao kazi. Yaani sisi na madaktari ni bumper to bumper. Tunafanya nao kazi. Lakini hata siku moja huwezi kumwona daktari amekwenda akavaa koti leusi, koti la bluu, koti la kijani, koti la njano, hata siku moja. Sasa najiuliza sisi tuna matatizo gani? Kwa nini hatutaki kujiidentify kwamba ndio mimi ndio muuguzi? Kwa mfano wauguzi wa kiume hapa wamependeza safi, nenda kwenye vituo vyao kule, kama utaona hiyo bluu hata moja, utapambana tu na mitumba hiyo. Sasa lazima tujiidentify. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Wauguzi oye! Wauguzi oye! Aya. Kingine.